ShamNyoka, msanii G Magic ambaye ni producer mtayarishaji, na Sak Lee ambaye ni social media operator na Jesward Vincent. Mimi ni Matumbi MohamedSimbaUranga. Karibu katika studio za TbcFm.
Asante sana.
ShamNyoka.
Naam.
Kwanza sikukuu imeenda vipi? Au ndio maandalizi hayo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Iweke hivi mic hivi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Imeenda poa eh? Vitu gani ambavyo unakumbuka pindi inapofika time kama hizi za sikukuu hizi?
Yeah.
Kipi ambacho unakumbuka sana way back na kipindi hiki?
Nakumbuka sana, unajua sisi ambao tumekulia maisha fulani hivi. Wali unasikia kwenye nanili kwenye magazeti yani. Akishafika muda huu kama wa sikukuu kama hivi, da, si unajua nyumbani panapikwa wali nini, si unajua ndo nakumbuka nini nikishaona sikukuu kama hizi yani nakumbuka mbali sana.
Yeah. Unakumbuka vitu vingi sana.
Yeah.
Kuna siku shia kuvumbilwa kwa kula sana.
Yeah.
Unakula mpaka unashindwa ile kujizuia.
Tena kama siku za sikukuu kama hizi ni hatari. Unatoka kwa mjomba unaenda kwa shangazi, kutoka kwa shangazi unaenda kwa mama mkubwa. Umeona ni unataka kote ufikie, mwisho wa siku tumbo lina
Na tuko na producer.
Naam.
Niambie.
Shwari, mambo vipi?
Mambo vipi?
Safi sana.
G Magic.
Yeah.
Ilikuwaje ukajiita G Magic?
Yeah, nimejiita hivyo G Magic kwa sababu ya namna ambavyo nafanya sound kidogo na iko tofauti.
Magic kama uchawi fulani.
Na hiyo ilikuwa tu kutokana kwamba ni wadau yani waliokuwa wamenizunguka kipindi hicho wakati tunakuwa naanza kufanya, tulikuwa tunaingia kwenye industry na nini na vitu kama hivyo. Kwa wadau wakasema kwamba huyu mtu huyu jamaa mchawi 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 mchawi, basi nikasema basi niite hivyo. Na sehemu nyingi ambazo nishakuwa nimeenda kufanya kazi watu ndo wananiita hivyo. Mtu alisikia jina kwa sababu huyu jamaa mchawi, kwa mazingira kama hivyo, ndo maana nikaona tu basi ni vizuri nikaita hivyo.
Sikukuu gani ambayo unaikumbuka sana? Katika Idi mwaka gani? Huu mwaka huu wa 2021.
Nafikiri 2021.
Ipi ambayo Idi unaikumbuka sana na kwa sababu gani?
Mimi nafikiri nitaikumbuka Idi ya hii ya mwaka huu.
Yeah. Sasa ndio bado inaendelea, haijaisha.
Nitaikumbuka. Yani hii haijaisha.
Kwa nini sio mwaka jana, mwaka juzi?
Anasema ya mwaka huu kwa sababu kwamba imekuta afu tuko kwenye mazingira fulani ambao tuko nafanya matukio fulani na nini na vitu kama hivyo, ndio maana nasema kwa nitaikumbuka sikukuu ya mwaka huu hapa 2021 kwa sababu naona kama imekuja wakati ambao tuko tunafanya vitu fulani ambavyo vinaweza vikatutambulisha hata katika jamii kwa uzuri zaidi.
Yeah. Yeah. Sawa. Lakini umeambatana na Sak Lee ambaye ni social media operator. Yeah. Fanya tu hivyo. Sak wewe ni unadili na mambo ya media.
Ya mambo ya media, social media.
Yeah. Urahisi gani ama kipi ambacho kilikuvutia ukasema mimi nadili na mambo ya social media operator?
Ni toka kwanza toka nipo nasoma sekondari.
Kwa mtundu wa hivyo vitu.
Nilikuwa mambo ya mtundu mtundu sana, ni kufungua ma email nini. Hata pale shule kuna vitu baadhi nilikuwa naelekeza hadi wanafunzi wenzangu kwa sababu tulikuwa tunasoma kabisa tunafundishwa, ila mimi ile kidogo kuna upeo wa juu.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo kitu ndio kikanifanya mpaka kikanipa motivation sana ya kufanya hicho kitu.
Wanasema sasa hivi dunia imehamia kule katika upande wa media.
Ndio.
Ama ni msanii kama hujakuwa huja deal na mambo ya social media, pengine uweze kupush game yako. Unahisi ndo tunapoelekea kuzuri ama kubaya?
Kabisa. Tunapoelekea huko ni kuzuri kwa sababu platform ndio inakuwa kubwa sana, kwa sababu mtu unaweza tu ukaposti labda kitu chako, lakini mtu ambaye zaidi anaweza akaona ambapo huwezi kumfikishia wewe, ila kwa kutumia social media unakuwa unaweza kumfikishia.
Lakini wengine kwa ShamNyoka wanaitumia vibaya media, social media.
Ya, ni kweli.
Hizi ikawa na athari kama ukitumia vibaya, maana yake zinabaki katika kumbukumbu. Tumeona wasanii wengi wakifungiwa kwa picha za zisizo nzuri, matukio hapa na pale.
Kweli, ni kweli.
Hii social media.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kila kitu kina athari na faida na hasara.
Ya, kuna kuwa na faida na hasara zake. Unajua kuna watu wengine social network wanatumia kama sijui nisemaje, lakini wanatumia ovyo sana. Umeona? Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, kuna baadhi sisi tunafaidika nao, lakini kuna baadhi ambao wanapotosha jamii kupitia social network.
Yeah.
Ya.
Wewe unaitumiaje wewe?
Mimi kwa upande wangu natumia kupushi kazi zangu.
Nataka uniambie producer G Magic, faida ya social media ni ipi kwa nyinyi ambao mko katika kiwanda cha muziki?
Na sisi kwa ambao tuko kwenye industry ya muziki, faida ya social networks, kwanza unapata ule wasaa wa mtu fulani kuweza kutambua hata akiwa yuko sehemu gani. Unajua kazi zako una posti kule, unaweza kupata wateja. Kwa sababu kama unafanya biashara, kama mimi nina studio, ina maana nafanya biashara. Kwa hiyo inakuwa ni ofisi yangu. Mtu hata akiwa yuko Mbeya, mtu mwingine anakupigia, bwana mimi nasikia kazi yako hivi na hivi na hivi, kwa hiyo utaratibu wa kufanya kazi ukoje kupitia social network. Au nimeangalia bwana, nimepita Instagram nimeona kwa hivi na hivi, kuna utaratibu gani unakuaje? Kwa mtu unakuta anatoka sehemu mbali anakuja kufanya kazi kutokana na social network.
Kwa hiyo inakuwa inamsaidia kabisa.
Mimi kwa upande wangu inakuwa inasaidia.
Yeah, tuko na ShamNyoka ambaye amepita hapa akiwa na timu yake kuja kutusalimia katika sherehe za Eid. Tukipiga story, tukizungumza, lakini tukiangalia muziki kwa ujumla ambao anaofanya, na amekuja kutambulisha kazi yake mpya ikiitwa Kipepeo, si ndio?
Yeah, kipepeo.
Ndio hasa ambayo imekuleta hapo akiwa na Sakli, ShamNyoka mwenyewe na G Magic na director akiitwa Jeswa de Vincent, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa mara kwanza tukasikia kazi yako, afu baadaye tutakuja kuzungumzia kazi ya Kipepeo. Hii ni kazi kwa mara kwanza unasikia TbcFm kazi ikiitwa Kipepeo katika hii sikukuu ya Eid al-Hajj.
Yeah. Una nana. Nyoka, nyoka, nyoka. Jamani beauty nakupenda, japo umri wako umekwenda, ati nakupenda usone mimi mdogo, ukahisi eti nina ndogo, kichwani na mengi matirio, na nina vitu vingi kama studio, na usijali sana kuhusu Ankara, embu tulia na mimi upige hera, basi kubali kubali baby mama, mi nimependa zako nyama nyama, oke twende mageto kwenye godoro, nikupatie majakandoro. Baby mama, kwani nini unataka? Mbona nikikufuata muda wote unakata? Jamani kipepeo, kipepeo, akipepeo, kipepeo, akipepeo, kipepeo, ati kipepeo, kipepeo. Ai,
TBC
au sio? Hata kama kibonge mwepesi, takubeba kama karatasi mpaka pale utaposema basi. Basi baby mama, una michezo ya kutukana, maana ukiinama uko nyuma lawama. Nataka nikuchumbie, watoto unizalie, nami nijivunie, na nyimbo nikuimbie kama hivi kibaikoko, we mtoto miguu juu ning'inia kama popo. Ai, kibaikoko, we mtoto miguu juu ning'inia kama popo. Baby mama, kwani nini unataka? Mbona nikikufuata muda wote unakata? Jamani kipepeo, kipepeo, akipepeo, kipepeo, akipepeo, kipepeo, ati kipepeo, kipepeo. Ah, boss Buda. Minyesho, waonyeshe ukali wewe.
Sasa ni Idea ilikujaje mpaka nakuletea wazo na mpaka kazi inakamilika kwa producer
G Magic.
Yeah, idea kwanza alianza nayo mwenyewe. Alianza nayo mwenyewe maka kuja studio. Bwana nilikuwa niko, unajua nilikuwa nimepata vibe fulani kama wimbo fulani nataka yeye, yani kwa wimbo fulani fulani wa kuchezeka fulani hivi.
la Kipepeo?
Yani kama ilikuwa ni kama ni story hivi. Ikoje ikoje, na akasema yani nimepata kama idea tu fulani kwamba kipepeo kipepeo, yani kipepeo akiwa yuko hivyo anafanya, wakati kipepeo anaigiza namna kipepeo anapokuwa anaruka vile, kipepeo kipepeo.
Yeah.
Sasa kutokana na vile basi nikasema basi tunaweza tukafanya kitu kupitia hiyo, tukafanya kama ikawa kama chorus hivi.
Yeah. Kwa ndio ikaja.
Kwa idea ndo maana ndo ikaja hapo tukapiga beat.
Na alitunga mwenyewe ShamNyoka.
Alianza nayo kwa sababu ilikuwa ni idea kabisa kwamba kwenye ikawa ndio yetu kusema basi hiyo kipepeo unayosema ikawa nalia, alafu tupige beat ambayo itaendana kwenye hiyo tunaifanya kama ni chorus. Baada ya hapo tutasema kwamba tutaanza kuandika maneno, yani tutaanza kuandika verse kutokana na idea hiyo ya chorus itakavyokuwa.
Kuna siku shia kuwaza kwa siku za sikukuu kama hizi, kwa mfano leo ni sikukuu ya Idi Al-Hajj, kwamba ufanye shows mbalimbali kwa ajili ya Watanzania.
Yeah. Yeah, hicho kitu nakiwaza sana kwa sababu muda kama huu au siku kama hizi za sikukuu ni siku nzuri sana ambazo watoto wengi, familia nyingi zinatoka out kwenda kuenjoy kwenye sehemu tofauti tofauti. So siku kama hizi ukifanya show kidogo kuna watu fulani ambao unawapata watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao hawajawahi kutoka kabisa, kutoka out utawapata kwenye show yako, kuliko ukifanya show siku zingine ambazo so za nanili za sikukuu.
Yeah. Kiumbe gani ambacho nakipenda hapa duniani?
Kiumbe. Kiumbe mwanamke.
Achana mwanamke ni kwa achana na binadamu, kiumbe chochote.
Kiumbe chochote.
Chochote ukitoa binadamu. Ndio na binadamu kiumbe, kitu yoyote.
Kipepeo.
Kipepeo.
Yeah.
Kwa nini umejiita ShamNyoka? Ina maana nyoka.
ShamNyoka ujue ina story ndefu sana. Mimi ni mtoto wa Mtwara. Mimi ni mtoto wa Mtwara, nimezaliwa Mtwara, ya mimi ni Muyao.
Kusini.
Nimezaliwa pale Mangaka kama unavyofahamu. Sasa pale Mangaka mimi naitwa Shams, yani jina la kiasili ni Shams. Umeona?
Ambalo lina maana gani?
Hilo Shamsi kwa Kiarabu ni jua, wa Shamsi.
Yeah. Yeah.
Japo sijasoma sana lakini nafahamu.
Yeah.
Sasa ule mtaa ambao nilikuwa naishi mimi, kulikuwa na mashamsi ni wengi sana ambaye ni wajina, si unajua eh? Alafu mimi bahati mbaya sijalelewa na baba sana, nimelelewa na mama. Umeona? Sasa ile nimelelewa na mama, wale mashamsi wenzangu wote walikuwa wanakatishwa ile jina wanaitwa Sham, afu na ubini wa baba yao. Kwa mfano kama Sham, Sham Simba Ulanga, yeye vitu kama hivyo.
Yeah. Jina fulani hivi la kutoka Uarabuni.
Ehe, yeah. Sasa kwa upande wangu mimi ikawa kuna washikaji ambao wanataka kuniuliza bwana, Sham umeona kapita hapa? Washikaji wanaweza kuuliza Sham gani au Sham nani? Umeona? Sasa mimi na brother yangu anaitwa Nyoka, ila asili yake yeye anaitwa Juma. Sasa Nyoka sijajua amepataje, lakini ni mimi nazaliwa na mkuta anaitwa Nyoka. Umeona, Nyoka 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 hivyo. Sasa ikawa yule Sham Nyoka, yule Sham mdogo wake Nyoka. Yule Sham Nyoka, eh. Yaani mimi nakuwa niko mdogo hivi ndo Sham Nyoka Sham Nyoka Sham Nyoka, yani naitwa ubini wa brother tena, na yeye pia brother naye pia ni Sham Nyoka, ni yeye la utani pia. Ila sijui limetokea wapi.
Sawa. Sakli manake muda unakimbia. Sakli, kipi cha kuambia wa mafans mara baada ya kazi ya tumesikia kazi ya Sham Nyoka ikiitwa Kipepeo.
Ndio.
Kipi cha kuambia sawa wadau katika au unamuona wapi ShamNyoka baada ya miaka 5?
ShamNyoka mimi namuona mbali baada ya miaka 5. Na sasa hivi tushaachia video yetu ya Kipepeo, waende kule YouTube wakasearch kule ShamNyoka, itakuja video pale nyimbo Kipepeo, wa subscribe na platform zote tupo, tushaachia kazi. Kwa hiyo tunaomba support sana.
Yeah.
Support yenu muhimu.
Yeah. Twende mwishoni sasa tukianza na producer, kipi cha kuambia mafans, mzigo umetoka huo chini ya beats ya G Magic.
Ya mimi nachotaka tu kuambia kwamba wakati ndo huu. Unajua kuna wengi ambao wako mtaani wanapenda kufanya kazi lakini anawaza kwamba atafanyaje kazi. Lakini nafikiri wakati ndo huu hapa, studio zipo bei nafuu kabisa kwa mazingira ambayo yeye atakuwa anaona kama yanaweza yakamfaa. Kwa hiyo asikate tamaa, studio zipo.
Sawa.
Binafsi
Kwa ShamNyoka katika social media unapatikana vipi? Mzigo video ishatoka hii ya Kipepeo.
Ya video nishatoa na nimeshutia my brother Jeswadi, ndo director mule ndani kahusika kila kitu ya.
Yeah. Kwa ukiandika Kipepeo na
Ukiandika Kipepeo pale, ukienda YouTube ukaandika ShamNyoka, Kipepeo, kuna audio, kuna video na ngoma tofauti tofauti, lakini hapa imetuleta Kipepeo.
yeah. Yeah.
So naenda pale pale YouTube ukaandika ShamNyoka, usisahau kusubscribe pia au comment ili nione comment zako, comment zako kidogo zinanipa kidogo na nile, kwa sababu kuna mtu mwingine anakutumia comment anakwambia dogo kaza, dogo najitahidi, zile kidogo zinanijenga.
Umeona? So ni hivyo yani inapatikana pale.
Nitakupa nafasi wewe peke yako.
Yeah.
Kwa yote ambaye anataka kukusaidia, maana ndio timu yako yote, ndio?
Yeah.
Anakupataje kwa mawasiliano?
Kwa upande wa simu natumia WhatsApp namba 0786 222 457. Narudia tena 0786 222 457. Hiyo ndo WhatsApp number, so ni cheki WhatsApp kawaida, napatikana muda wote.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa Sakli.
Yeah.
Producer G Magic, najua kutakuwa na vitu vingi tutazungumza sana, ndio?
Yeah.
Najua hapa ndio mmefika mara kwanza, si mbaya.
Yeah, kweli.
Ni kweli.
Na vile vile bila kumsahau ShamNyoka ambaye leo tumezungumza naye kutambulisha kazi yake mpya, kiitwa kazi ya
Yeah.